Ya, kama tunavyoona kwa mbali hivi tunaona wasanii wakiwa wanaelekea kwenye eneo lao la kushuti, na tusipoteze muda, naona kwamba tuwafuate tuende tukajue nini kinaendelea na kazi gani ambayo inaenda kufanywa. Yes, hivyo yani inabidi twende tukajue zaidi kinachoendelea. Yes. Okay, kama tunavyoona hapa wasanii wakiwa wanajiandaa kwenda kufanya kazi ya kushuti, na tunaona ni mandhari mazuri. Yes, na tusipoteze muda ni twende pale, tunamwona Bwana Madebe kwa mbali. Twende tukamuuliza maswali mawili matatu hivi, na kama tunavyoona wasanii wengine wakiwa wanaingia katika hili eneo. Na habari yako bwana mkuu?
Safi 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 bwana mdogo.
Na tunaona kwamba kuna movement za watu wengi sana na tuelewe kinachojiri hapa katika leo. Nini mnafanya hapa?
Hii ni nani, ni sinema tamthilia ya Wali Wangu. Tamthilia ya Wali Wangu, na huu ni mwendelezo wake kuanzia sehemu ya 7 na kuendelea. Kwa hiyo tunazidi kwenda kutoa elimu ndani ya burudani. Kwa hiyo hapa tupo katika mtafaruku wa watu wa pange pange vitu ili tutengeneze, tutoe maandishi kwa picha jongefu. Kwa hiyo hii ni tamthilia ya Wali Wangu, tupo katika maandalizi ya kuifanya kuanzia sehemu ya 7.
Kwa hiyo unatuambia nini sisi mashabiki wako ambao tunapenda sana kufuatilia movie yako, movie zako, tamthilia zako hasa hii Wali Wangu? Yaani katika kichwani kwako wewe unafikiria hadi lini ambao tutaweza kuangalia hii tamthilia yetu ya Wali Wangu mwendelezo?
Hata tamthilia hii watu mwaka huu tu wataipata. Kwa hiyo vitu vingine unajua tumwachie Mungu. Siwezi kusuggest tarehe hapa kwa sababu hii ni kazi. Kwa hiyo watu mwaka huu tu watulie ili wapate kuitazama Wali Wangu mwendelezo wake katika platform zote.
Basi wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Bwana Madebe Lidai, na hapo hapo location wakiwa wanafanya maandalizi ya hii tamthilia ya Wali Wangu, na pembeni tunaona DOP hapa akiwa anarekebisha rekebisha mitambo. Hebu njoo kidogo tumuulize maswali mawili matatu, naye kwa upande wake kama DOP. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, na tunaona unarekebisha rekebisha mitambo hapa.
Ndio.
Wewe kama DOP unapata changamoto gani katika hili? Maana tunaona pale makelele vipi?
Changamoto zipo, ila kikubwa ni kwamba muda mwingine jua, unajua hali yetu ya hewa ya kwetu sisi na sehemu nyingine au kila unapokwenda kesi inakuwa jua. Kwa hiyo jua muda mwingine linazama, linatoka, linazama, linatoka. Hiyo ni changamoto kubwa sana inayosumbua kwa sababu mwendelezo wa kitu unakosekana. Labda mtu muda mwingine anaweza akawa yuko kivulini, mwingine yuko juani. Kwa hiyo unataka hali ya hewa iwe moja. Kwa hiyo mnasubiri mpaka jua litakapozama then ndo mwanze kushoot. Hiyo ni changamoto ambayo inawasumbua watu wengi sana.
Okay, kwa mara nyingine tena kama tunavyoona wasanii wetu wakiwa wapo katika maeneo ya location wakiwa wanajiandaa kushuti movie tamthilia yao ya Wali Wangu, na hapa tunaona wakiwa ndo wanafanya maandalizi ya kazi ya kuanza kushuti sini zao, na hapa tunamuona yule Mwaija wa kwenye Wali Wangu na Mbunda hapa, mtu na mumewe wakiwa wamestay wanajiandaa kushuti. Mbunda, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi, na kuona unaandaa hapa ndo unataka kuanza kufanya kazi.
Hapa tuko on set kabisa, ndo maandalizi ya sini yenyewe kama unavyoona. Hapa tunasubiria action tu kutoka kwa director.
Unajua ile tamthilia ni nzuri sana na kwamba inafunza kwamba ni mtu ambaye anamchiti mkewe. Hivi kweli kwenye reality wewe unaweza ukamfanyia hivyo mkewe na ukaenda kwa binti mdogo ukamwacha mkewe kama hivi mtu mzima?
Hilo swali gumu kidogo, lakini kiuhalisia mahusiano yanategemea msimamo ambao uko nao. Yaani kama uko kwenye mahusiano ambayo ni ya kudumu, yani namaanisha permanent relationship, manake utabidi utulie. Kama unaona ni wakurukaruka, utarukaruka. Sa binafsi mimi nje ya maisha haya na mahusiano yangu na nimetulia nayo, kwa hiyo siwezi kuchiti.
Okay, wewe kama msanii unajua hii Wali Wangu imetumia muda sana hadi kuja kuwapa kuendelea mwendelezo wake, umekaa sana nyumbani. Wewe kama msanii ilikuathiri vipi? Yaani jinsi gani ulivyojiandaa, umejiandaa kuja kufanya kazi afu ikatokea corona mkakaa sana tu nyumbani. Ilikuathiri vipi kukaa sana bila kuja kufanya mwendelezo wake?
Hapo labda tunaweza tukazungumzia upande wa morali na mabadiliko ya kiumbo. Kwanza mwanadamu kila kunapokucha anabadilika. Watu wanaota ndevu, nywele nyingi, mwili. Mi that time sikuwa na mwili huu. Sasa hivi kidogo nimenenepa. Umeona bana. Kwa hiyo hapo kunaweza kuwa na athari kidogo kwenye swala la mwendelezo. Lakini pia morali kipindi kile, yani wakati kazi ndo inaanza unakuta mtu na una joto nayo, yani unatamani twende tukaue, twende tukaue, lakini changamoto hizi sasa zinapokuwa zinatokea unajikuta ile morali inashuka. Kwa hiyo ni kama tunaanza upya wakati ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyaje, kinaendelea.
Na ni changamoto gani zaidi umeipata baada ya kuja kufanya huu mwendelezo wako, au ni sini gani ambao kidogo imekuchachafya, yani umeiona ni ngumu kidogo kwenye hii naniliu script ya Wali Wangu?
Ya, mi labda nishukuru kwanza director na casting director ambao waliniweka hapa mahali, kwa sababu naona kila walichokidesign ni kitu ambacho kinanifiti moja kwa moja, kinaendana na uwezo wangu, ni kitu ambacho na enjoy. Kwa sijaona changamoto yoyote, kila scene ninayokuja napita nayo tu kama na kunywa maji kabisa.
Okay, bwana huyo ndo alikuwa Bwana Mbunda ambaye ameshiriki hii tamthilia ya Wali Wangu, na hapa pembeni yupo na mkewe Mwaija. Njoo tumuulize maswali mawili matatu, na hii kama mke au ina chochote cha kutuambia. Mke wa Mbunda, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi. Unaisemeaje hii tamthilia ya Wali Wangu?
Mi naipenda tu, sina cha kusema kingine na wala sina maneno mengi.
Wanasemaga kwamba lisemwalo lipo na linaloandikwa pia lipo. Je, kwenye maisha yako isha kukutokea labda mumeo akakufanyia kama hivi anavyokufanyia Mbunda, yani akawa anakuchiti anatoka na watu wengine nje?
Sijawahi, na hata kama anachiti sijawahi kuona, hata kusikia sijawahi kusikia.
Na kwa changamoto au ugumu gani umeupata baada ya kufanya script, au ni tuseme kipande kipi ambacho kimekusumbua sana ulivyokuwa unashuti?
Kwa kweli sina hata kipande ambacho kinanisumbua, vyote mi naona ni sawa.
Na hapa tunakuona unaandaa mazingira. Okay, na hapa tunaona pia wasanii wakiwa wamekaa kaa pale. Na hapa tunamuona bwana ana madude dude, sijui ndo madude gani, wenyewe wanaelewa wenyewe. Mambo vipi kaka?
Safi, habari.
Safi. Na vipi unaweza kutueleza hii midude ni ya nini nini haya?
Hivi ni vifaa vya kurekodia sauti. Hii ni tape recorder, hii ni lapel na baadhi ya waya ambazo zinarahisisha kuingiza kutoa sauti kwa mtu kuingiza kwenye kamera.
Okay, kwani kuna utofauti gani mkubwa zaidi? Maana unajua hata kamera usipoku ukirekodia hivi sauti inatoka. Sasa kuna haja gani ya hivi vifaa, vinasaidia nini zaidi kwenye movie au hizi tamthilia?
Hivi inakuwa sauti bora, sio bora sauti, kwa sababu utakaporekodia kamera ya kawaida sauti una rekodi labda umbali wa labda mita 5 6, hutopata vizuri kama unavyotumia hiki, kwa sababu hiki kinakuwa hapa hapa ambapo unazungumzia na hii kamera itakuwa kule mbali au mita 8 9 mpaka 10, inategemea na shot gani inatakiwa.
Okay bwana, tunajua hamna kitu ambacho kina faida tupu, lazima kiwe na hasara yake. Yes. Iko yani kitu gani iko kina, yani kina hasara gani iko kitu?
Hasara katika mazingira gani?
Yani hasara au changamoto zipi unazipata kwenye kutumia iko kitu?
Hii kwenye ufungaji wengi, kila mtu ana utakavyomfunga ndio atakavyochukulia. Kuna namna ya ufungaji, mwingine unakuta mwanamke, mwingine unakuta mwanamke ambaye ana mwili mkubwa, au mwingine ana nguo, mwingine. Kwa hiyo inabidi utumie akili ya ziada. Unakuta mwingine anatakiwa acheze tumbo wazi, sasa utamfungaje lapel? Kwa hiyo kuna akili ya ziada ambayo unatakiwa kutumia ili uweze kupata sauti. Na katika ufanyaji wa kazi kama hii lazima sauti ipatikane, yaani watu wanategemea kupata kitu kutoka kwako. Sasa hapo ni akili ya ziada, hiyo ni hasara inakuwepo, lawama. Katoa akasema katoa, kwa sababu mtu wakati mwingine unamfunga. Sasa sisi wasanii wenyewe tumezoeana, lakini anapopatikana sio msanii yanakuwa mazingira magumu ya kuweza kumfunga hiki, mwambie mwingine ataanza kujishtukia na sada kwamba mimi anataka niangalie nini, kwa sababu mara nyingi hii inatakiwa uweke ambapo sehemu unaweza ukaificha. Sasa inategemea naye amevaa nguo gani.
Bwana, huyu ndo sound engineer wa hapa ambaye anatufanyia zile sauti zetu za Mali Media. Tukiangalia movie zao na Lp Media zinakuwa bomba sana, sauti imetulia bwana. Huyu kumbe ndo sound engineer. So ngoja tumwache kidogo akarekodi sini, tutaendelea naye kipindi kijacho. Njoo tuwaulize maswali mawili matatu hapa wasanii. Yes, hawa kama tunavyoona hawa ndo wasanii wetu wali wangu, wengine ndo hawa huku wakiwa wanajiandaa kwenda location, wakiwa wanaenda kushuti sini zao. Mambo vipi kabla hujaingia kwenda set?
Mwenyezi Mungu anashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Natumaini huyu ni cast mpya ambayo inakuja kuintroduciwa kwenye hii tamthilia yetu ya Wali Wangu. Unauzungumziaje baada ya kupewa uhusika kwenye hii tamthilia?
Husika kia Mungu sio, yani uongo zambi. Mimi nashukuru sana kwa sababu Wali Wangu ni tamthilia kubwa sana, nikasema nikipata nafasi hebu ngoja nifanye kile kitu ninachokihitaji mimi kutoka ndani ya moyo.
Je, unampa pongezi gani huyu aliyokupa hii cast na kwa nini akakupa wewe na sio wengine?
Pongezi yangu mimi namwambia tu Mwenyezi Mungu amzidishie ili aendelee kuishi miaka mingi na sisi tupate kufika pale tunapohitaji kufika.
Okay, natumaini umefanya kazi nyingi sana na kampuni mbalimbali na sehemu mbalimbali. Je, unauzungumziaje hii kampuni ya Mali Media na Lp Media baada ya kufanya nao hii kazi ya Wali Wangu?
Hii kampuni kidogo iko vizuri kwa sababu tumeshazoea kampuni zingine, tunaenda kwa siku tunashuti Sini kadhaa, lakini hii iko kwamba kuanzia kwenye production, kuanzia hata ushutiji wake, yani uko imara zaidi. Yani uko sahihi. Yani inawezekana lengo lako mtu likafikiwa, yani likafika kwa haraka kwa sababu ya maandalizi yake tuseme.
Unajua bwana, wewe ndo the first tunaanza kukuona kwenye hii tamthilia yetu ya Wali Wangu. Unatuambia nini sisi mashabiki ambao tunaifuatilia hii tamthilia? Umetuandalia nini kwenye huo uhusika wako baada ya kupewa? Kitu gani cha kuenjoy zaidi kutoka kwako?
Mimi husika wangu muombea, nikizungumza umbea mnaojua kuhusu umbea. Mimi naombea damu damu, umenielewa bwana? Kolomelo sina, friji langu bovu. Kwenye shupa mmeniona shupa na shupa za umbea niko vizuri. Kwa hiyo jitahidini. Nacheka lakini naogopa. Kwa hiyo tutulie tuangalie umbea wa umu na ufanyeje, lakini umbea mnanijua. Kazi ya umbea niko vizuri.
Bwana huyo anaitwa Bwana Galasa ambaye tumemuona pale kwenye Shupa na Shupaza na filamu kibao tu, yes. Na ukimwangalia vizuri kwenye ile video ya mamu pia yeye alikuwepo bwana. Yes, nadhani huyu kwenye ile tamthilia ya Wali Wangu huyu ya Wali Wangu huyu ndo alikuwa Shata. Shata, mambo vipi?
Poa.
Yes, tuliishia kwamba ulikuwa unapelekwa Mwali na hapa tunakuona kwenye mazingira ya Mwali Mwali, eh?
Ndio.
Okay, kama tunavyoona mazingira ya location na huyu ndo Shata mwali wetu kwenye Wali Wangu. So inaonekana kwamba mwendelezo ni mzuri sana kwa hiyo tusikose now. Tunausubiri japokuwa na changamoto mbalimbali. Na kwa mbali kule tunamuona Bwana Mbunda ambaye pia tulimuona kwenye tamthilia nzuri yetu ya Wali Wangu, na kama tunavyoona ya Shata ndo mwali, ndo kiini cha hii tamthilia yetu. Hapa kama tunavyoona paa ni maeneo ya location, wasanii wakiwa wanaendelea kushuti na hawa ndo wapishi ambao wanawafanya wasanii wapate confidence za kushuti vizuri zaidi. Hebu tuwaulize maswali mawili matatu nao kama wapishi wetu hapa. Mambo vipi?
Safi tu za kazi.
Za kazi nzuri, tunashukuru Mungu, tunaona umetuletea msosi hapa wasanii wetu waweze kuwa vizuri zaidi. Okay, wewe kama mpishi au nyinyi kama wapishi, changamoto gani ambazo mnazipata?
Changamoto kama kufanyia mliziki au wasanii au kila wapikia waliziki. Ukimwekea kingi anamwaga kwa kidogo bado ana njaa. Anaona mipunjo, hiyo ndio changamoto. Nakwambia sasa hizi nimeshiba, baadaye anataka chakula. Sasa director msumbufu hatari.
Kwa hiyo kama wewe mpishi unazitatuaje hizi changamoto au ndio hivyo tunazipuzia?
Mimi nafikiri ananisumbua basi ninaweza sana tu. Yaani mimi hata wanisumbue yani kama hao ndimu mie chumvi. Mule mule tu yani. Hawanisumbui hata kidogo yani.
Hebu tumuulize na mpishi mwingine hapa upande wa pili, naye yeye kama yeye anapata changamoto zipi? Huyu ni mpishi namba 1. Mambo vipi?
Poa.
Na wewe changamoto zipi ambazo unazipata na wewe kama wewe?
Changamoto ndio hizo hizo. Wanatuambia chakula kingi, mboga ndogo. Sasa sisi tukinunua dagaa kilo 1, sisi tuwapikie na unga kilo 1, mtatosheka.
Kwa unazitatuaje hizo changamoto zao?
Hao tunaishi nao tu wananyooka wenyewe.
Jamani, hayo ndo madukuduku ya wapishi wetu. Je, na faida gani mmezipata? Maana unajua siku zote hakuna hasara tupu au hakuna naniliu labda kusononeka, lazima kuna faida mmezipata baada ya kufanya kazi na hawa watu wa LP kuwapikia. Faida gani mmeipata nyinyi kama wapishi?
Tunapata na semi sosi tunakula, hatuumizi vichwa tena kwetu. Tunakula humo humo.
Kuhusu hela ipo na ndio kama hivyo hatuwezi kugalisha hitima kwa sababu ya limao. Mambo yanaenda tu kama kawaida na hela tunapata, marafiki vile vile tumepata marafiki, ndugu, jamaa. Namna hiyo.
Yes, bwana, hii inaitwa Mashauzi Classic Food. Yes, wametupikia hapa msosi hapa location hao madukuduku yao, lakini kwa upande wa faida nyingine nao wamepata faida. Okay, kama tunavyoona hapa ni eneo la wasanii wakiwa wanajipatia msosi chakula, na tunaona wasanii mbalimbali wakiwa wanakula, wengine kule wakiwa wanachukua chakula, na tunaona na hapa tupo na director wetu. Yes. Director vipi?
Kwanza Waislamu akila waongei, ila kwa heshima ya interview itabidi niko poa, niko poa yani.
Na tunakuona hapo unasifia sana chakula jinsi gani kilivyokuwa kitamu. Na vipi sasa kuhusu kazi inaendaje?
Kazi hivyo hivyo tunapambana, changamoto tu za hapa na pale, mvua nini, lakini tunapambana na tunachukua muda mwingi kushuti na imani, kwa sababu tunakosea sana, tunarekebisha makosa yetu. Unajua kuna mtu anaweza kuna mtu kweli anaweza labda kwa sababu ya uzoefu wake akafanya kazi sini haraka haraka, dakika 2 imeisha, lakini kuna mwingine atafanya, kuna makosa atakuwepo hayuko makini. Ila kwa sisi naona tunakosea sana, kwa hiyo tunarekebishana, tunatafuta kitu kizuri na imani kazi itakuwa poa tu yani.
Wewe sasa kama director kwa upande wako, kwa hawa wasanii wako waliokuja kwenye huu msimu wa Wali Wangu, changamoto ipi ambayo unakabiliana nao na hawa wasanii wako?
Changamoto nyingine ni ndogo ndogo tu, kwa sababu humu wanaocheza wengi ni mafundi. Yaani humu kuna mtu unamwambia action alafu unajisahau kumwambia cut, unataka endelee kuigiza anavyopatia.
Kwa hiyo ni changamoto ni mimi, uzembe wangu na sahau sahau sana kati watu wanapiga njaa kishenzi yani. Bana.
Kwa sisi kama wafuatiliaji wa kazi zenu nyinyi wa LP na Mali Media, unatushauri, unatuahidi nini kwenye huu msimu wa Wali Wangu mwendelezo na yani?
Itakuwa ni zaidi ya ile ya kwanza. Kama ya kwanza ulisisimka yani ukachelewa kula, hii sasa hivi utachelewa kulala, utachelewa kufanya mengi. Yaani kuna mambo mengi sana yani. Kuna sini zimegharamia sana, hela nyingi sana imetumika hizo sini zikubali. Kwa hiyo ndio hivyo yani, tusubiri tuombe Mungu hizo changamoto za hapa na kati ziishe, kazi itoke, alafu wenyewe mtanipigia simu mtaniambia kumbe kweli ulichokuwa unasema ni kweli.
Walikuja mpaka hapa umeondoka na ngozi wewe.
Yeah.
Okay, na kama tulivyomsikia director wetu wa hii filamu na niliu tamthilia ya Wali Wangu akiwa ametupa mawili matatu hapa, na kama tunavyoona huku watu wengine wakiwa wanapata msosi nao. Huyu ndo yule mwali wetu jamani, yule Shata. Yes, tumemwona kwamba hapa kwenye mwendelezo ndo anatoka mwali, maana kule tulimuona anapelekwa kwa mwali. Yes, wengine wakiwa wanakula kula. Hebu tuache kidogo wapate msosi then baadaye tutaendelea.
Wali wanafika.
Yule ndo chaguo langu mimi.
Sawa. Kama yeye wewe sio chaguo lake,
Kama mimi sio chaguo lake, mbona alinikubalia?
na kama wewe chaguo lake, mbona endelea kulandalanda hapa kijijini? Mara kwa Mbunda, mara kwa huyu, na nina wasiwasi huko alipokuwa. Si kama ana mabwana, na miongoni mwao wako pale kwenye ngoma.
Mimi naamini atatulia tu. Pengine alifanya vile kwa kutoamini, kaamini nitamuoa. Sasa hii ndo dhamira ya dhati. Hatatulia tu.
Yaani bora ungebaki kwenye msimamo wako wa elimu, ningekuona maana.